Shughuli ya ushonaji kuna changamoto kabisa.
Mm.
Watu wengi wanakuwa hawajui siri hii. Kuna changamoto. Kuna mtu anaweza akaleta nguo, unashona, hana nguo, hana hela hata shilingi 100.
Mhm.
Unashona, unashona, lakini kwa kuja kuchukua imekuwa ni vigumu.
Mm.
Kuna wengine anaweza akajipima, ngoja kwanza niende hivi, asitajipimia kwenye ofisi yako bwana.
Mm.
Uaga humu wanafunzi mnaoga mnaweka masimu, mnategesha hivi na hivi, ameenda kujipimia kwangu, anapeleka masimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa vitu vingine inakuwa ni changamoto.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto fulani fulani. Lakini pia hapo katika hii kazi yetu kuna changamoto zingine, watu waga wanaumia.
Mm. Ndiyo.
Ukishona vibaya tu sindano kikuingia kwenye mkono hivi basi utakuwa umeisha.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa BG Online TV? Leo ni siku nyingine, siku ambayo tumeweza kupata fursa ya kuwatembelea ndugu zetu hawa, na wenyewe hatujawasahau, au ni mafundi cherehani, na tupo naye mmoja hapa kama mnavyomuona kwenye kamera hapo, na kabla ya yote tutahitaji kumfahamu kwa majina yake. Habari yako ndugu?
Habari yangu ni njema kabisa.
Hii ni BG Online TV, tumekutembelea leo. Tungehitaji mtazamaji aweze kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chario Mene Le Bon Berger, mchungaji mwema, lakini watu waga wanapendelea sana kuita Chario, Chario, Chario.
Ndio. Mm. Kwa nini Chario? Kwa nini Chario? Jina limekuwa fupi Chario, kwa nini?
Hiyo Chario ni jina ambayo tu nilipenda, maana jina langu kamili ni Chakubuta, maana nikakata sasa kaunganisha ikawa Chario.
Mhm. Ndio. Mhm. Hujaona kama umepoteza asili ya jina lako?
Hamna, haijapotea sana sana, maana hiyo Chario inakuwa ni ainisho fulani fulani ya majina yangu. Hiyo Chario ukifungua ina maana yake.
Ndio. Mm. Okay, poa. Kabla hatujaenda huko na tusiende huko sana, ndugu mtazamaji, nafikiri leo tupo hapa tumekuja kumtembelea ndugu yetu hapa. Tungehitaji kufahamu kazi gani unayoifanyaga na hii ambayo tumekukuta nayo hapa ni kazi gani, ndugu mtazamaji aweze kufahamu kukupitia wewe.
Mimi kazi ambayo naifanyaga na kazi nyingi, ila kazi ambayo nizamiria kabisa kuifanya ni kazi ya ushonaji.
Ndio. Ndio.
Ndio kazi yangu kabisa, ila kuna kazi nyingine ya saluni naifanyaga.
Mm.
Kwa hiyo kazi mbili kabisa ndio zinaniweka hapa mjini.
Okay, jambo jema sana. Kazi yako ya ushonaji tungehitaji kufahamu ulijifunzia wapi?
Kazi ya ushonaji nilijifunzia umuhumu, nilianzaga kujifunza mwaka 2014.
Mm. Ndio.
Mwanzoni kabisa nilianza kujifunzia SD pale kwa Jera.
Ndio. Mhm.
Nikatoka pale SD nikaenda kujifunza pale H1 kwa Vietode.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anaishi S, alikuwa anaishi N1.
Mm. Ndio.
Nikajifunza pale takriban miezi 4, lakini sikupata mafanikio.
Mm. Ndio.
Nikatoka sasa nikaenda kujifunzia V1 kwa babangu, ndio alivyonifunza sasa mpaka nikafanikisha kujua.
Mm. Ndio.
Tayari kabingwa, jina maarufu ya mzee wangu, fundi machachari sana.
Mhm. Mm. Ndio.
Unajua wazee wa zamani wanajuaga vizuri sana, wale wazee alinifunda vizuri mpaka kabisa mimi nikawa fundi nikaaminika.
Ndio. Jambo jema sana. Umepita kwa walimu takriban watatu hivi mpaka wewe kuja kuwa hapo ulipo. Tungehitaji kufahamu gharama zipi ulizozipitia huko ulikokuwa unaenda kwa mwalimu wa kwanza, wa pili, mpaka huko kwa mzee wako ulikofikia. Ulikuwa unalipa shilingi ngapi mpaka uweze kufundishwa?
Nikianza pale SD, pale SD sikulipaga, maana mimi ndo nilikuwa na vifaa vyangu, nilikuwa sijui kushona lakini nilikuwa na vifaa vyangu, nikapeleka vifaa vyangu.
Mm. Ndio. Mm.
Nikaingia pale ku H1, ku H1 kipindi nilijifunzaga kipindi 2016.
Mm. Mhm.
Pale nilipeaga 85,000 kipindi kile.
Mm.
Nikajifunza takriban miezi 4, sikupata mafanikio.
Ndio. Ndio.
Nikaenda mpaka sasa V tena kule kwa babangu sikujifunza, yani sikutoaga kabisa hata shilingi moja.
Mm.
Alifundishaga kiro safi na sikutoa hela.
Ndio.
Ndio.
Hongera sana kwa hizo changamoto ulizozipitia. Unajua hiyo inaonyesha kama kweli ulikuwa na nia ya kuweza kuwa na wewe fundi kama walivyo mafundi wengine. Unaweza kutuambia kipi hasa kilichokushawishi na wewe ukatamani kuwa fundi?
Mimi kilichonishawishi sana na mimi kuwa fundi, na baada ya kuona elimu yangu ambayo nilisomea mimi ya umekanisi, nikaona hailipi sana humu, maana tena changamoto za kambi na mimi mnazielewa.
Mhm. Ndio.
Nikaona bora nijifunze kazi za mikono zitanisaidia.
Ndio.
Ndio ilikuwa madhumuni makubwa hii.
Okay, jambo jema sana umefanya kuwa ajira. Vipi tungehitaji kujua umeoa?
Ndio mimi nimeoa, nina mke na watoto wawili.
Mm. Ndio.
Ndio.
Okay, jambo jema sana. Vipi hii kazi inakulipa kuweza kukidhi mahitaji ya familia yako?
Hii kazi inanilipa mdogo mdogo, tunapambana hivyo hivyo.
Mhm.
Ile kidogo tukipata tunamshukuru Mungu, siku tukikosa tunalala.
Ndio. Na tungehitaji kufahamu aina gani za nguo unazoweza kushona. Unashona za kiume na za kike zote au unashona za kike tu? Kwa maana tunavyojua nyinyi mafundi tela nyinyi inakuwa sometimes mnakuwa mko busy na za kike tu, mnakuwa busy na za kiume, za watoto vipi zote wewe unaenda kwenye aina gani za nguo unazoshona wewe?
Mimi nguo ambazo nazishonaga ni nguo za kiume na za kike.
Ndio.
Kabisa nguo zote za kiume na za kike waga napambana nazo, napiga kabisa kisawasawa.
Mm.
Maana za kiume sasa ndio nilikuja kujifunza sasa kwenye kazi yangu, nikaajiri walimu sasa wakakuwa wanakuja kunifundisha mle ndani ya kazi yangu.
Mm. Mm. Mhm. Hongera sana, kumbe mpaka umehajiri watu. Inaonyesha namna gani ambavyo umeshaenda viral kabisa kwenye shughuli yako hii. Mungu akubariki sana. Tungehitaji kufahamu hapa tulipokukuta ni ndo ofisini kwako au vipi?
Amna, hapa sio ofisini kwangu, hapa ni nyumbani kwangu, ila tu ni Jumapili sikuwa na funguo, lakini nitaka nimalizie nguo ya mke wangu ili aende kanisani, lakini ofisini kwangu ni pale chini.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Jambo jema sana. Ningehitaji kufahamu umewaajiri watu wangapi kwenye ofisi yako?
Pale kwenye ofisi yangu sijawaajiri watu, ila wanafunzi wangu
Mm. Mhm.
tukimaliza mkataba huwaga anaendelea mwingine kuwa kama fundi mule ndani.
Ndiyo. Na mtu mpaka na yeye aweze kupata fursa ya kuwa mwanafunzi wako au kuwa mwanafunzi hapo, inamgharimu bei gani mpaka na yeye aweze kuwa mwanafunzi? Mtu unamfundisha, kifupi unamfundisha mtu kwa shilingi ngapi?
Mimi huwaga kwanza ni makubaliano, lakini mimi nilifundishwa bure.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilifundishwa bure, huwaga na nikipata wanafunzi anamwambia mwingine aendelee, akijisikia sasa kama jinsi nilivyojisikia kwa mwalimu yangu, akijisikia ni yeye ile pongezi ananiletea.
Mm. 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 Aha.
Lakini eti mimi nishafundisha mwanafunzi akanilipa hela kadhaa, tukakubaliana kabla ya yote hela ni hivi, sijawahi.
Mm. Mm.
Na hivi nahesabu karibia wanafunzi 9 ambao nishawatoa kwenye mikono yangu mimi.
Ndiyo, ndiyo. Jambo jema sana Mr. Chario Man. Unajua watu wenye mioyo kama huo kwako ni wachache sana kwa sababu wewe unajua kulipa fadhila. Uliona wewe ulifundishwa bure, ukuweza kutoa chochote, hivyo hakuna budi ya wewe kuwatoza watu hela kabla ya kuwafundisha. Ukaona na wewe uweze kufanya kama kile ulichokifanyiwa. Na tungehitaji kufahamu changamoto unazozipitia kwenye shughuli yako hii ya ushonaji.
Hii shughuli ya ushonaji kuna changamoto kabisa.
Mm.
Watu wengi wanakuwa hawajui siri hii. Kuna changamoto.
Mm.
Kuna mtu anaweza akaleta nguo unashona, hana nguo, hana hela hata shilingi 100.
Mm. Mm.
Unashona unashona, lakini kwa kuja kuchukua imekuwa ni vigumu.
Mm.
Kuna wengine anaweza akajipima, ngoja kwanza niende hivi, asitajipimia kwenye ofisi yako bwana, uaga humu wanafunzi mnaogopa, mnaweka masimu, mnategesha hivi na hivi, ameenda kujipimia kwangu, anapeleka maziwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa vitu vingine inakuwa ni changamoto.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto fulani fulani. Lakini pia hapo katika hii kazi yetu kuna changamoto zingine, watu waga wanaumia.
Mm. Ndiyo.
Ukishona vibaya tu sindano kikuingia kwenye mkono hivyo basi utakuwa umeisha.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, zipo changamoto na nyingi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunatumia hizi pasi zetu za kawaida hapa, tunakuwa tunatumia mkaa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia vibaya mkaa, unaweza kudondokea kwenye mguu, kwenye mikono hivyo. Changamoto zipo kabisa, usikatae tu, lakini changamoto hapa kweli zipo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Pole sana kwa hizo changamoto mnazopitiaga, na kuna hizi tetesi za kwamba mafundi nyinyi mara nyingi mnakuwa waongo, kwamba mteja anaweza akaleta nguo, mkakubaliana kwamba baada ya siku 2 au 3 nguo yako itakuwa tayari. Unakuja kukuta kwamba mteja anakuja kuchukua nguo yake, unaanza kumzungusha kwamba njoo kesho, kesho kutwa. Inafika mpaka stage ya mteja kuchukua maamuzi ya kusema kwamba mimi basi kwa kuwa inavyoonekana ni kama hautaki kunishonea nguo yangu, huku ushamwambia kwamba nguo nishakata kabisa, lakini cha ajabu unakuja kukuta nguo bado haijakatwa, iko vile vile kabisa. Wewe hili jambo unalizungumziaje wewe fundi kama fundi?
Mimi kama fundi naweza nikasema hiyo ni kweli kwa baadhi ya wafundi fulani, lakini mimi nitazungumzia kwenye upande wangu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akashuhudia kwa mimi nishawahi kumdanganya, kwa sababu mimi huwaga naweka appointment yangu naangalia kazi inaweza ikafanya katika wiki moja, wewe nakupatia wiki 2.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Na ikitokea emergency kabla ya siku ile, mimi huwaga namshtua mtu, bwana, ile emergency imetokea hivi.
Mm. Ndiyo.
Na tena pia mimi huwaga napana kadi.
Mm.
Kadi yako ya kuchukua, kadi ya kuja kupeleka nguo na ile siku ya kuchukua na kuelekeza ni tariki fulani hivi.
Mm.
Mimi hivyo tayari nishapiga hesabu zangu.
Mhm. Ndiyo.
Labda kutokea emergency, lakini mimi huwaga namuelewesha mtu.
Mm.
Hapo hapo kulitokea msiba moja.
Mm. Mm.
Baada ya kutokea msiba ni hivi hivi nikamuelewesha mtu. Lakini mimi sijawahi kupata changamoto yoyote ile ya kusema eti kuwa mteja hivi mimi hivi na hivi mpaka kafikia huko.
Ndiyo.
Wengine waga tunasikia mpaka wanafikia kustakiana.
Mm.
Lakini sijapata changamoto hiyo kwa sababu sijawahi kuwadanganya watu sana sana. Mimi hapa nimeanza 2000, nilifungua hapo kazini kwangu 2018.
Mhm.
Nilifungua, nikafungua ofisi yangu mpaka sasa.
Ndiyo.
Changamoto ni hizo tu, unaweza ukatengeneza nguo mpaka sasa, kwa sababu mimi sikuwa nachukua hela kabla sijafanya kazi yoyote ile.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo nakwambia hii tunalipana hela kadhaa, sawa.
Mm.
Niache hela, siwezi nikachukua hela kabla ya kazi.
Mm.
Natengeneza, tunakubaliana tariki na siku ya kuja kuichukua.
Ndiyo.
Labda wewe sasa ukose kuja kuichukua ile nguo yako hapo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto mimi nasema zipo kwa sababu mimi nishawahi kupitia kwenye ofisi fulani fulani hizo za mafundi.
Mm.
Lakini sidhani kama kuna mtu anaweza kanishuhudia mimi, kwa sababu si wewe nachukua kwanza hela kabla mpaka kazi iishe na wewe upendezwe na ile kazi.
Mm.
Hii kazi kweli ndio mimi nachukua hela zangu.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa natumia za kwangu mimi za mfukoni, kwa gharama zile zingine zote nazitumia kwanza za kwangu mimi za mfukoni, kisha wewe unakuja unagomboa kwa zile hela ambazo tumezikubaliana.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Ndio waga nafanya mimi.
Okay, poa ndugu mtazamaji wa BG Online TV, nafikiri unaweza kumsikiliza ndugu yetu au fundi Chario. Yeye anasema kwamba unapoleta nguo yako, masuala ya vifaa anakufanyia tu mahesabu, sio kwamba anakuomba hela yako pale. Hela yote ya vifaa anatoa yeye, anahudumia mpaka pale ambako nguo yako imekuwa imekamilika, ndo anakuja kuchukua nguo yako. Nafikiri hapa kwa sisi wateja wapenzi wa kuvaa nguo ambazo zimepita kwa mafundi wetu hawa, hapa lazima tuje wengi. Na ndugu Chario, tungehitaji kufahamu, tunaenda kwenye msimu wa sikukuu, kwenye masherehe, vipi nguo uteja unakuaje huku kwenu na unawezaje kupambana na hao wateja, kwa sababu tunahisi labda wateja wanakuaga wengi, au inakuaje kwako?
Uteja kwetu tunapambana kidogo kidogo, ila tu haijakuwa vizuri.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Ndiyo.
Siku hizi watu wengi waga wanapeleka nguo kimjuano, wanashindwa kuangalia kazi inaendaje.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kapeleka nguo kwa mtu mwingine kutokuangalia kazi.
Mm.
Kwa hiyo hivyo iko inatupatia changamoto kubwa, kwa sababu hauwezi kupata nguo ya mtu mwingine ambao wewe humjui.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kwa changamoto.
Mm.
Kwa hiyo uteja ni hafifu sana, ni wa hivyo hivyo kulingana na nini?
Mm.
Watu wanapeleka nguo kwa mtu, ule ni mtoto wa kakaangu.
Mm.
Awe na kazi mbaya, awe na kazi ya aje, awe ajue asijue, lakini anapeleka pale kwa kulingana nini, ule mtoto wa kakaangu.
Ndio ni
Hiyo ndio kwa kuwa changamoto kwa kiuteja kabisa, hujakaa vizuri kabisa.
Ndiyo.
Mpaka wale watu ambao tunawapigia kazi wanapromote huko, wanaangalia kazi kweli inaenda, labda hao.
Mm.
Lakini wengi sana wanaangalia, hawaangalii kazi, wanaangalia kakaangu ile kwa pale, sasa nikapeleka hivi ile sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hata wamfanyie kazi mbovu, wamfanyie kazi nzuri, anazidi kukubali na anazidi kuipromote hivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lakini changamoto tunapambana nazo hivyo hivyo tu, hakuna jinsi, tunapambana kwa tukipata kidogo tunakula.
Mm. Okay, poa. Na kuna na sasa hivi hapa kambini nafikiri tuna jambo ambalo ni kama favor ambayo tunayo kwa sasa. Ndugu zetu wengi washakuwa Marekani, na kuna watu wale ambao wako Marekani wanafanya huku order, yaani mtu ananunua nguo huku Afrika zinashonwa huku, zinapelekwa, zinapostiwa, zinaenda Marekani. Vipi kwako wewe, hilo hujawahi kulipata?
Mimi sijawahi kulipata kabisa oda.
Mm.
Mimi sijawahi kuipata oda, ila tu waga najitahidi natengeneza nguo zangu mimi na wagabizi wale ambao wanaenda huko, anaenda jaribu kuniuzishia huko.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ndo mara yangu ya kwanza hivi kupeleka, na bado hazijafika, zinaenda kipindi hiki mpaka sasa kuangalia soko itaendaje huko.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini oda ya mtu yoyote kutoka huko bado kabisa sijawahi kuipata. Na naweza nikasema ndio ile swala ya nini ya kuangalia huyu ni mtoto wa shangazi, aangalii kazi inaendaje, anaangalia huyu ni mtoto wa shangazi.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Hiyo ndio kwa kuwa hivyo.
Okay, poa. Mpaka hapo Mr. Chario, sisi tungehitaji kufahamu, unaweza kuambia nini ndugu zetu ambao wako Marekani, yule ambaye labda anaweza kawa na uhitaji wa kushonewa nguo huko Afrika ili zipostiwe kwenda kule, yule ambaye ana haja ya kufanya oda ya nguo zake, unaweza kumwambia jambo gani mtazamaji wetu sasa?
Mimi kwa wateja wetu pia watazamaji wetu naweza nikawakaribisha kwanza, karibuni muje mkapate vitu vizuri, maana uwezo upo, na ni bahati mbaya hamjanikuta kazini kwangu pale, mngeliangalia na vifaa ambavyo tunavitengenezea
Mm. Mm. Mm.
na nguo zingine baadhi baadhi, na mfano mumeona moja hii hapa, ijapokuwa haijanyooshwa, lakini mmeiona muonekano wake.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kazi nzuri hapa kwa Chario Mene, kazi tunaipambania kabisa na tunaipiga vizuri.
Mm. Okay, jambo jema sana. Na ushakuwa muda sana upo kwenye kazi. Ulisema 2018 ndipo ulipoanza kazi mpaka leo hii tuko 2024 tunaelekea 2025. Ni muda sana. Na una wanafunzi sasa hivi kama ulivyotaja hapo, wanafunzi 9 ni wengi sana. Ni wanafunzi ambao jamani, sio kila fundi ambaye labda ashafanya kazi ndo ashaweza kuwafundisha hao. Tungehitaji kufahamu vipi mafanikio gani ambayo labda ushayapata kwenye kazi yako hii?
Mafanikio kwenye hii kazi, mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sikosi sana na sipati ya ajabu.
Mm. Ndio.
Mimi mafanikio yangu nishafungua saluni ya VIP.
Ndio. Mm.
Kwanza naweza nikashukuru sana kwa BG Online kwa kuja hapa.
Mm.
Nishafungua
Mm.
saluni ya kisasa, zipo dryer na za kukausha na za kunyoosha nywele, mafundi original, Odenis, Kokota Kota, Koko Tape Menes, waga wanamuita Son OG.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Son OG kwa sababu ya kazi yake anayoifanya.
Kwa sababu ya kazi yake.
Ndio.
Dennis utampata pale, wanatengeneza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi ndo mafanikio yangu baadhi ambayo nishapata, maana nishafungua saluni na watu wengi kabisa wanaielewa kuliko kwenda tena kunyosha.
Mm. Mhm.
Wengine wanaenda kunyosha makere, wengine mpaka mimi niende nikaosha makere ndio nisukiwa hapa, wanasuka kwa aina zote zile, wanasuka, wananyosha aina zote.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa ukitaka mimi nataka tu unyoshe wigi yangu, hapo watanyosha. Ukitaka nitengenezee wigi nini na nini, wananyosha.
Yeah.
Ukitaka wakusuke msuko wowote ule, wanatengeneza.
Mm. Ndio.
Kwa kushevu achana.
Mhm.
Mimi nataka ni bleach, zipo aina zote, rangi zote zipo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio inaweza kusema mafanikio yangu hayo ya kidogo na ile ambayo tunapambana ndio hiyo.
Ndio. Kumbe we mbali na kushona hata kushevu pia unaweza.
Hata kushevu pia naweza, lakini siwezi nikaweza kazi mbili.
Mm. Ndio.
Ndio maana niliwatafuta hao wa jamaa Dennis Kota Kota na Son OG Tape Mene, kwa sababu hiyo kazi ni watu ambao wanapambana.
Mm. Mm. Ndio.
Ukitaka kufika hapo ofisini kwangu Betro, ofisi ya Cherehani kwa pale Betro, ofisi ya saluni kwa Betro, tuko karibu karibu pale, inaitwa ya ofisi ya Chario Mene, Mpaji ni Mungu.
Mm. Mm. Be. Mm. Ndio.
Ukifika tu pale B3 C3, entre B3 C3 pale karibu na bomba, wewe ni mwenyewe hautauliza, utaangalia zinaendana pale.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiangalia kwa chini kuko atelier imeandikwa atelier Mpaji ni Mungu si Papa Chario Mene.
Ndio. Mm. Mm.
Ukiangalia kwa juu ipo pale ya saluni Mpaji ni Mungu, utaikuta pale.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo mafanikio yangu, namshukuru Mungu kwa kidogo ile ambacho napata.
Ndio. Mm. Okay, poa. Hiyo ni kwako mtazamaji wa BG Online TV. Ukihitaji kupendeza, Mr. Charo amesema hivi, njooni mpendeze. Na kwa wale ndugu zetu ambao wako Marekani ambao bado hamjafanya oda, fanyeni oda. Hapa nafikiri mtapendeza, nguo zitapendeza, mtapata nguo ambazo ziko kwenye quality. Utashonewa kile unachokitaka wewe, sio kile fundi anachokifikiria. Na mbali na kazi yake hii ya ufundi cherehani, ipo saluni, ameweza kusema hivyo, saluni ipo, njooni mpendeze, dryer zipo, enda dryer, sijui nini, ya masuala ya kunyosha nywele, kukausha, vyote vipo, vyombo vya kisasa kabisa. Mpaka hapo sisi BG Online TV tuseme hatuna la ziada. Mimi ambaye nilikuletea kipindi hiki naitwa Mr. Fabrice. Siko peke yangu, niko na Mr. Justin nyuma ya kamera. Mpaka hapo hatuna la ziada. Siku nyingine tukipata nafasi. Bye.